The Biography. Leo kwenye Biography tuko na MJ, Michael Jackson. Michael Jackson alizaliwa tarehe 29 Agosti ya mwaka 1958 akiwa ni mtoto wa 8 kati ya 10 wa mzee Joe Jackson na Catherine Jackson. Alikuwa na madada watatu ambao ni Rebbie, Latoya na Janet, huku makaka zake ni Jackie, Tito, Jermaine, Marlon, Randy na ndugu yake mwingine aliyeitwa Brandon alifariki muda mfupi baada ya kuzaliwa. Alianza kuimba akiwa na umri wa miaka 5 akiwa na kundi la Jackson 5, kundi ambalo lilikuwa ni la kifamilia kwani waimbaji wote katika kundi hilo walikuwa ni ndugu zake wa damu. Kundi hilo lilifanya vizuri sana nchini Marekani na dunia nzima kwa ujumla. Michael Jackson hakuwa na mahusiano mazuri kabisa na baba yake Joe Joseph Jackson. Aliwahi kusema kuwa alikuwa na kawaida ya kumchapa Michael Jackson wakati akiwa mtoto. Na Michael aliwahi kulalamika kuwa baba yake alikuwa akimnyanyasa kwa kumpiga hasa wakati wa riheso, ingawa aliwahi kukiri pia kuwa baba yake alichangia kwa kiasi kikubwa sana yeye kupata mafanikio. Mwaka 1968, Bobby Taylor na The Van Carver waliligundua kundi la Jackson 5 ambalo kundi hilo likasaini na Motown Records na walifanya kurekodi ngoma zilizotisha enzi za miaka hiyo kama ABC, I Want You Back, I Will Be There na nyinginezo nyingi. Walirekodi album 14 na Motown na Michael Jackson alirekodi album 4 za solo. Jackson 5 walikaa na Motown mpaka ilipofika mwaka 1976 ambapo walidai wanataka uhuru wa kisanii, na baada ya hapo wakaenda kusaini na Epic, na kundi hilo lilibadilisha jina kutoka Jackson 5 na kujiita The Jacksons, na walirekodi album 6 kutoka mwaka 1976 mpaka mwaka 1984. Mwaka 1977 Michael Jackson alikutana na mtayarishaji wa muziki maarufu enzi hizo Quincy Jones chini ya Epic Records, akarekodi albamu inayoitwa Off the Wall ambayo ilifanya vizuri sana katika charts za nchi Marekani. 1982 ni mwaka ambao Michael Jackson alirelease albamu ambayo inasemekana kwamba ni albamu ambayo imeuza kuliko albamu yoyote duniani, inaitwa Thriller. Ndani ya albamu hii kulikuwa na single 7 ambazo zilihit sana dunia nzima. Albamu hii iliuza kopi milioni 50 dunia nzima. Alifanya kazi na the best producers na directors na kufanikiwa kutengeneza mziki wa video ya Thriller ambayo mpaka leo bajeti ya kutengeneza mziki wa video hiyo haijawahi kuvunjwa na msanii yoyote duniani. Mwaka 1984 Michael Jackson akavunja rekodi kwa kutunukiwa tuzo 8 za Grammy ndani ya usiku mmoja. Tuzo hizo zilitokana na albamu yake ya Thriller na kitabu cha The Storybook. Tarehe 9 Disemba mwaka 1984 katika concert ya mwisho ya Jackson 5 iliyoitwa Jackson Victory Tour, Michael Jackson akatangaza kuwa anajitoa katika kundi hilo na atakuwa anafanya kazi zake binafsi. Mwaka 1984 Michael Jackson akarelease albamu yake iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wake, albamu inaitwa Bad, na kuvunja rekodi ya tour za msanii mmoja mmoja, yani solo, kwani show zake zilikuwa zikihudhuriwa na malaki ya watu kila nchi aliyokanyaga. Mwaka 1988 MJ kwa mara ya kwanza aliandika autobiography, yani kitabu ambacho alizungumzia maisha yake kutoka utotoni na kazi yake ya mziki. Autobiography hiyo iliitwa Moonwalk. Mwishoni mwa miaka ya 80 Michael Jackson alitajwa kama msanii wa karne kutokana na mafanikio aliyoyapata katika albamu zake za Thriller na Bad. Na mwaka 1991 MJ alisaini mkataba na kampuni ya Sony Music, ambapo inasemekana ni mkataba mkubwa kuwahi kusainiwa na mwanamuziki enzi hizo. MJ akatoa albamu yake ya 4 Dangerous. Mwaka 1992 akaanza kupiga tua tena, na safari hii akazungukia nchi ambazo hazikuwahi kutembelewa na mwanamuziki yeyote wa pop na rock, ambapo pia aliunda foundation ya kusaidia watoto maskini dunia nzima, iliitwa Heal the World Foundation. Safari hii alifika mpaka nchini Tanzania. Kama mnakumbuka, jamaa alifikia katika hoteli ya Kilimanjaro jijini Dar es Salaam ambayo hivi sasa inaitwa Hyatt. Na mwaka 1994 MJ alimuoa Lisa Marie Presley, mtoto wa Elvis Presley, na ndoa yao ilidumu kwa miezi 19 tu na kutalakiana mwaka 1996.
Mwaka 1995 MJ akarelease double album ambayo iliitwa History. Nusu ya album hii ilikuwa ni ngoma mpya na nusu iliyobaki ilikuwa ni Greatest Hit. Mwaka 1996 alioa kwa mara ya pili na safari hii alibahatika kumwangukia Debbie Rowe ambaye alikuwa ni nesi na walikutana na MJ katika hospitali aliyokuwa akifanya kazi huyu dada, na inasemekana kwamba MJ alienda kutibiwa ngozi. Pamoja walifanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Paris na Prince Michael. Mwaka 1997 MJ alirelease remix album iliyoitwa Blood on the Dance Floor. Na mwaka 2001 MJ alisherehekea miaka 30 ya kufanya kazi kama solo artist na alipiga show jijini New York na wasanii kibao wa kizazi kipya ambao walirudia kuimba nyimbo zake live. Wasanii hao ni pamoja na Shaggy, Winston, Destiny's Child, Usher Raymond na wengine kibao. Mwaka 2001 alitoa album nyingine Invisible, ndani yake kulikuwa na single kama You Rock My World na Cry. Na mwaka 2003 MJ akaachia single mpya One More Chance. Na mwaka 2009 March MJ akatangaza comeback tour ambayo ilitakiwa kupigwa Arena jijini London mwezi wa 7. Alipanga kupiga tour hiyo kwa siku 10, lakini wadau wakatangaza aongeze siku 50 za tour. Zaidi ya tiketi 750,000 ziliuzwa na tiketi zote ziliuzwa dakika chache tu baada ya tangazo lake. Tarehe 25 Juni mwaka 2009 mshumaa ukazimika ghafla kwa ugonjwa ambao kitaalam unajulikana kama cardiac arrest. Familia ya Michael Jackson ilitangaza kuwa the greatest singer of all time Michael Jackson amefariki dunia. The Biography.